Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kwa taarifa zetu leo naanza na kibwagizo hicho hapo, kwa sababu mada nzito hii. Mtu mwenye tabia ya gubu kubwa kama hivyo kwenye ndoa, don't think kwamba analifanya kwenye ndoa tu, mfate kazini. Sasa ole wako awe bosi wako
Yanahamishiwa nyumbani, analetwa ofisini.
Kwa hiyo hiyo ni tabia ya mtu personal. Maneno vizuri. Na hii kama mwanamme ana gubu kwa mke haimaanishi hamtaki. Haimaanishi kabisa, haimaanishi hamtaki. Lakini tabia maskini na wake muwahurumie, mutuhurumie baadhi ya ume zenu ambao mnatuona tuna gubu. Na si kumhurumia tu, kuna tafuta namna. Namna gani? Kama mkiniuliza baadaye nitakwambieni wafanye kitu gani. Lakini all in all hii haimaanishi mtu hamtaki. Na ndiyo maana akiacha huyu bwana anateseka, na hawa wanaongoza hata washaacha talaka tatu wakachukua muhalili. Lakini ubaya wao sasa, hata muhalili ikifanywa mara 15 hawatarusha tu talaka, kwa sababu ni watu ambao utu, kwa sababu sisi binadamu tuna utu wa ndani na utu wa nje. Utu wa nje utaniona na makoti yangu hivi nacheka mcheshi na, lakini utu wa ndani ni utu ambao umebomolewa kwa muda mrefu sana. Huo ndio unoleta sasa tunasema ile athari katika matendo yako, katika hisia yako, katika maisha yako yote. Kwa hiyo ili mtu huyu atengenezwe, apewe therapy ya kiwango cha lami. Unampa ushauri na saa, lakini humwambii tu uache ndio ashakwisha, humwezi ngo, kwa sababu pia wajuaji hao. Unampa toka historical background yake, unamuuliza ulianza vipi, ikawaje, yale maelezo yake sasa ndio atakusaidia umpe diagnosis na anapoa vizuri kabisa. Lakini umsaidie na mkewe, lazima ipatikane family therapy.
Sawa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.